Sasa Mheshimiwa Stella Manyanya hapa alinipakazia. Mimi nitaka nifanye siri. Sasa kwa sababu alisema si shemeji nini, ngoja nimlete tu dada yenu awasalimie kidogo, asalimie baba, mama, wadogo, lido dalibweli hili basi. Karibu Mama Majaliwa, karibu salimie.
Nyasa oye! Kina mama wenzangu mpo? Kina mama oye! Nashukuru sana kupata nafasi hii ya kusalimia ndugu zangu Wananyasa. Mimi kwanza napenda niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri mliotuonesha. Tumeshuhudia burudani nzuri, ngoma ambazo tunazipenda sana, mganda, kioda. Nilikuwa natamani kucheza lakini sasa naona mazingira yamenibana. Kwa hiyo asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Lakini pia napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza sana ndugu zangu Wananyasa kwa kupata meli nzuri ambayo hata mimi nimeingia kule ndani nimeona ni usafiri mzuri, ndani kuzuri. Kuna kila hali ya kufanya safari iwe fupi. Kuna TV mule, kuna mziki, lakini hata sehemu za kukaa pia ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Wananyasa ndugu zangu, tumepata chombo cha usafiri kizuri, tukitumia vizuri kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Pia napenda niwapongeze ndugu zangu Wananyasa kwa kupata barabara nzuri. Barabara imetengenezwa vizuri sana. Mara ya mwisho nilikuja miaka 7 iliyopita. Kwa kweli barabara haikuwa nzuri, lakini sasa hivi mambo shwari, safi kabisa. Kwa hiyo nawapongeza, tutaendelea kuja tena na tena kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zetu Wananyasa. Baada ya kusema hayo, nimepewa nafasi ya kusalimia. Kwa hiyo naona nimeshawasalimia. Asanteni sana, nawashukuru sana. Asante.
Mdala kwenye Google. Sasa nikiwa namalizia, Mheshimiwa mbunge wetu alipokuja hapa alidokeza vitu kadhaa na vingine vinahitaji majibu, acha tu nifafanue hapa. Swala la maji, nimekuja na injinia wa maji mkoa hapa, panahitaji utafiti wa kina kupata maji ambao utatoa maji yatakuja mjini. Itabidi tupate maji yanayotosha kwenye mji huu kwa watu walioko sasa na wale wanaokuja, kwa sababu Nyasa sasa au Mbamba Bay ni mji unaoleta wageni wengi, na hamasa hii ya utalii, wageni hawa wanahitaji maji. Kwa hiyo mkurugenzi wa mamlaka ya maji ngazi ya mkoa, simamia kusaidia hawa mamlaka ya maji ya mji huu wa Mbamba Bay kutafuta chanzo kizuri cha maji. Na kwa kuwa sasa tumeanza kutumia teknolojia ya kutumia maji ya kwenye maziwa yetu, hebu mfanye hiyo study tupate maji haya yaende yakatumike kama tulivyopata maji ya ziwa Victoria tunapeleka Shinyanga, Tabora na maeneo mengine. Maji ya Victoria tuyapeleka Bariadi, maji ya Victoria tuyapeleka Musoma mjini, vitu vya namna hii. Hata Nyasa sasa tutumie teknolojia ile kutoa maji hapa, kuyatriti, tuyapeleke. Hata kama hatuna chanzo, hayo ndio chanzo chetu. Kwa injinia, chukua hilo. Kwa Mheshimiwa mbunge, naamini hili litakuwa ndio mkombozi na dawa ya upatikanaji wa maji hapa kwa baadaye, ili mji huu uweze kuwa endelevu. Mheshimiwa mbunge, umezungumzia miji hii ya Ankopoma inakosa barabara, Dapori mpaka Mpepo au Mpepo Dapori barabara. Umemsifia sana hapa meneja wa TANROADS, ukasema ni kijana mchapa kazi. Umesikia zigo hilo leba kabisa, barabara hizi za mbunge amekusifu ni kwa makusudi ili ubebe hii kama. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anachukua meneja wetu wa TANROADS mkoa ili aiweke tuone, na kama iko TANROADS atazungumza na yule meneja wa TARURA pale pale mkoani, washughulikie wote kwa pamoja Ili waingize kwenye mpango, muombe fedha ili tuweze kutekeleza mkakati wetu wa kujenga barabara mpaka za vijijini, ile ndoto ile ya rais wetu iweze kuwafikia pia wananchi wa wilaya hii ya Nyasa. Kwa hili nalo Mheshimiwa mbunge halina mashaka. Na hiyo barabara mnaoisema sema hapa ya Ngumbo mpaka Litoo, naamini iko kwenye mpango huo huo. Kwa hiyo wewe na Mheshimiwa mbunge wa Nyasa pamoja na mbunge wa Mbinga vijijini, tukikaa pamoja bungeni siku moja tutakaa na waziri wa ujenzi, tuko naye hapa hapa, tutaona namna ambavyo atatusaidia kujenga barabara hiyo ili malengo yetu wananchi wote waweze kufika makao makuu ya kata, wananchi wote walioko pembezoni waweze kufika makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo lengo hili litafikiwa. Na ujenzi wa barabara hii ni sawa na ahadi ya makamu wa rais ya ujenzi wa barabara kutoka hapo Pachani kwenda Chiwindi, ambayo pia aliahidi kwamba tutaanza kuifanyia upembuzi yakinifu. Kwa hiyo meneja wa TANROADS, hebu jipange kufanya upembuzi yakinifu kwenda huko ili baadaye ifikiwe kujengwa kwa kiwango hicho kilichoko hapo njiani. Kiwango cha ndio, ili sasa tuweze kujiunganisha na nchi jirani. Chiwindi nako kuwe eneo pia la kimkakati kibiashara. Lakini pia hapa kulizungumzwa swala kituo cha afya kwamba Chiwindi naye inahitaji kituo cha afya. Hili nalo tulibebe Mheshimiwa mbunge, tutakapokuwa kwenye mgao wa vituo vya afya ndani ya bunge, basi uje ukumbushe ili tupeleke, tutoe moja kati ya vituo vitakapokuja Nyasa tupeleke Chiwindi ili na wao wapate huduma kule kule. Swala la visiwa vya hapa vipelekewe wanyama, waziri wa maliasili ni mtoto wenu, ndugu yenu, kaka yenu, anatoka Ruvuma. Mumwambie tu polepole akakusanya wanyama, si Selous si wapi, anajua jinsi ya kuwabeba na jinsi ya kuwafikisha. Lakini ni kweli kwamba visiwa vyetu navyo viweze kufikiwa na watalii wetu, nako kuwe na vivutio. Lazima kufanyike stadi ya kujua mazingira yaliyopo na aina ya wanyama wenye uwezo kukaa kwenye mazingira hayo, alafu baadaye tupeleke Wizara ya Maliasili. Na kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuandike pepa, tumwandikie barua, alafu wizara ifanye kazi hizo ili visiwa vyetu vilivyoko hapa viwe na wanyama. Mwisho kabisa, nimemsikia hapa Mama Majaliwa akisema tumepata meli nzuri ya kisasa kabisa. Ni kweli, sote tumeingia huko ndani, maeneo ya kukaa yote, viti vya kisasa kabisa, nailoni mpya. Niwaambie nilichokiona, kuna viti vitatu vimeanza kukatwa na kiwembe. Viti vitatu vimeanza kukatwa na kiwembe, na hii ni safari yake ya pili si au ya kwanza. Je, mtakapokaa mwaka tutakuwa na viti huko ndani? Haipendezi. Hivyo unajisikiaje umekaa kwenye kiti hapo unatafuta wembe mfukoni? Yaani unapata shida kabisa, unatafuta wembe mfukoni. Kutafuta wembe, unachukua wembe kichwani unasema wembe huu unataka kuchana kiti ulichokalia. Unajisikiaje? Yaani unapaapaa mifuko unatafuta kiwembe kilipo ili ukakate kiti ulichokalia. Unajisikiaje? Haipendezi. Ule wito ni muhimu sana. Tutunze viti. Una sababu ya kulindwa ukiwa humu ndani. Umekwenda kukaa kwa uhuru wako kwenye kiti, unaangalia TV, unasikiza mziki, huku unasafiri. Meli hii ya yumbi yumbi, pilot ameniambia wala itikisiki. Hata ulipokuwa unakuja huku ulikuwa na upepo mkali, imetulia. Sasa shida yako ni nini? Kwani ukate kiwembe kiti? Hapana, huo sio utunzaji. Tutunze chombo chetu, kitutunze na sisi, si ndio jamani? Na kila mmoja basi awe mshauri wa mwenzake kutoharibu miundombinu ya kule ndani. Meli nzuri. Na mimi nasema captain, ukiona inafaa wapeleke angalau kumi kumi wakaone huko ndani kulivyo. Ameweka sasa mwepeleka watu huko. Lakini nataka niwatahadharishe wale mliofanya hilo kwa siri, tutarudi kwenye tuna kamera humo zinamulika kila eneo. Tutarudisha rudisha, tukimpata Tukikupata hatutakuvumilia. Wewe ni wa kukushughulikia hasa, kwa sababu wewe inawezekana ni miongoni mwa wale wasiopenda maendeleo. Kwa hiyo hili tulijali wote, tuchukue kama jambo letu. Meli hii ni yetu, nzuri, mpya, imejengwa na Mtanzania, inafanya vizuri, na Malawi wanaisubiri hii. Sasa sisi tena hatutaki tena kukaa mahali paraa. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana, niliona niliseme ili pia kila mmoja ajue. La mwisho kabisa kuhusu kona yetu hiyo keep left. Mbunge aliposema hapa, mkurugenzi mkuu wa mamlaka bandari kwa pamoja na mwenyekiti wa mamlaka bandari, mwenyekiti wa bodi, wameniandikia hapa kwamba mheshimiwa, hilo la kujenga alama ya wanambamba Bay kwenye keep left tuachie sisi. Kwa mamlaka ya bandari itaweka alama. Alama hiyo yenyewe mkae mjadili, mnataka pale pawe na nini kinachoonyesha kwamba kweli umefika Mbamba Bay. Tumeona maeneo ya wenzetu, mimi nimeenda Mafia, wameweka msamaki mmoja mkubwa mweusi na madotidoti, ndio samaki wao maarufu kwenye bahari yao. Wamemtengeneza, wamemuumba, alafu wameweka kwenye keep left yao. Ukifika utajua hii Mafia. Kule Mwanza keep left ameweka samaki anatema maji, amekaa hivi, amesimama kabisa, amesimamia mkia, anatema maji wakati wote, anamwagika hivi. Ukifika tu wanasema yes, nimeingia Mwanza, kuna ziwa Tanganyika. Nyie mnataka nini? Sasa swali hilo mjiulize mpaka siku mtakapokutana. Nyie mnataka nini? Hapo tuweke. Mamlaka ya bandari itawawekea. Kwa hiyo mtafakari wenyewe wana Mbamba Bay. Kitu gani mgeni akija anakuja pop na gari yake pop, anaiona keep left na alama, anasema yes, hii ni Mbamba Bay. Nini? Na waachia swali, mtajibu wenyewe, na mkurugenzi wa bandari anasubiri jibu lenu. Baada ya kusema hayo, mimi naomba nihitimishe hotuba hii kwa kuwashukuru sana wana Mbamba Bay wote, kwanza kuiunga mkono serikali, kuona kwamba Dkt. John Magufuli ndio mkombozi wetu. Lakini leo mmekuja kushuhudia tendo la rais kututengenezea meli kupitia taasisi zake. Nawashukuru sana wana Mbamba Bay. Nawashukuru mapilot. Nimeingia kule ndani ndani kuna mzungu, hakuna mtu hata mmoja. Tena nilikuwa naingia kila chumba nione kama anayeendesha ni mzungu, kumbe anaendesha Watanzania. Kweli Watanzania tunaweza, tujipigie makofi. Niwashukuru kwa hilo. Lakini leo wana vikundi hapa wakina mama, ngoma hii kweli naipenda kweli na mie, hasa kiona mkishika tochi na ile karatasi na hii ngoma ya kuvaa suti white, tafikiri madaktari wanagusagusa tu ardhi, hakuna kutifua, ni kugusagusa tu. Safi kabisa, hongera sana. Nawashukuru kwa ngoma yenu ya mganda mzuri.